Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ben Pol amekuwa ndo msanii pekee kwenye game ya mziki nchini Tanzania right now, msanii ambaye anayatusua maisha ipasavyo, yani anaishi maisha ya kifahari babu kubwa, hakuna mfano right now. Ben Pol akiwa amewekwa kwenye mikono salama, mikono laini ya Anerlisa kutokea nchini Kenya. Amekuwa ni mtu wa matanuzi. Posti zake za ukurasa wa Instagram sio zile ambazo tulikuwa tunaziona akiwa katikati ya vichaka kule Dom, yani Dodoma, mahali ambapo amezaliwa. Right now ni full private jet, ni full swimming pool za kisasa zaidi, ni full kwenye chopa kile inapoitwa leo. Ben Pol mzee hakamatiki tena. He is a man on another level. By the way, HAS_BILLION nimeipata story kamili kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Ben Pol. Nikasema you deserve to hear the best from me. Ni lazima nikusogezee story kamili namna ambavyo Ben Pol amezidi kuyatusua maisha zaidi kwenye mikono salama ya mlimbwende mwenye mikono laini Anerlisa kutokea nchini Kenya. Tokea Ben Pol afahamiane na Anerlisa ilikuwa ni kama masihala. Hakuna ambaye aliamini ya kwamba huenda angetekwa katekeka na penzi la Anerlisa. Lakini pia Anerlisa hakuweza kuamini ya kwamba huenda angeweza kuuteka moyo wa Ben Pol, kwa sababu ni vile tunafahamu Ben Pol ameendelea kuwa kipenzi cha watu walio wengi zaidi, lakini pia amekuwa akivutia warembo walio wengi kiasi kwamba mpaka kufikia hatua ya kumwingia ilikuwa ni shughuli pevu ambayo nadhani alijitwika makombola ya ujasiri na at the end akayapenyesha mpaka kwenye inbox ya Ben Pol. Kilichojitokeza ni historia. Right now Ben Pol anapatikana nchini Marekani, ambapo kila inapoitwa leo amekuwa ni mtu wa kutusua maisha tu. Hajali nini kitakachosemwa, hajali majungu gani ambayo yanakuja, as long as he got what he wants. Atake nini tena Ben Pol? Kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, Ben Pol ameyashangaza maisha yake kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana kila posti ambayo amekuwa akiiweka kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram. Unaambiwa Ben Pol ameanza kusafiri kwa kutumia gari za kifahari. Hii sio gari tena, hii ni gari za kifahari zaidi. Lakini pia ameanza kutumia private jet ambazo mara nyingi tunaona wale mastaa kutokea nchi za ughaibuni, akina Rick Ross, utaenda kina Beyonce, utaenda kina Jay-Z, utaenda kwa wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi na kufikia hatua ya kusema kwamba hawa ndo watu ambao wanaishi maisha kifahari na sio vinginevyo. Tanzania, Ben Pol ameanza kuishi maisha ambayo hakuna tena mfano. Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaishi vizuri, we know that, lakini amekuwa akiishi vizuri kwa akili sana. Yani ukimwona amepiga yuko kwenye picha kali sana, maybe picha inamuonesha akiwa kwenye private jet, basi ujue hiyo private jet ni private jet ambayo inamsafirisha kutoka eneo moja kwenda lingine kwa ajili ya kazi yake ya mziki ambayo inampa stress 24/7. Lakini pia tukisema tunamwongelea maybe Juma Jux, the African boy of TZ. Juma Jux ukimwona amepiga picha kali, lakini pia amekaa ndani, Basi ujue maybe kulikuwa kuna kitu ambacho alikuwa na ki-advertise, ama kuna show kubwa ambayo inakuja, ama huenda kuna video mpya ambayo alikuwa ameenda kuishoot. Sasa ule muonekano kabambe ambao huwa ni lazima wautengeneze, anapiga picha na at the end pia anaonekana na muonekano ambao everybody is like wow, hey, ha. Amefanya jambo moja kubwa na kuntu sana. Hivyo ndivyo ambavyo tumezoea kuona. Kwa upande wa Ben Pol, the life has changed. He is no longer the same Ben Pol. Amekuwa ni Ben Bwizo, mtu ambaye ni wa kuenjoy zaidi maisha, na private jet imekuwa ni kitu chake cha kawaida kuliko maelezo. E bwana, unaambiwa leo kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, kila mmoja was like wow, what is this man? Ni nini ambacho kimejitokeza? Ameposti picha video ambayo inamuonesha yeye akiwa anatoka kwenye moja kati ya Mercedes Benz. Mercedes? I don't know. Lakini ni moja kati ya gari sana za kifahari duniani ambayo kwa upande wako wewe ambayo ulishawahi kuipanda unaweza kutuambia inaitwa jina gani hii gari. Lakini pia pembezoni kulikuwa na private jet ambayo ilikuwa ina moja kati ya warembo ambao walikuwa pale kwa ajili ya kumpokea ili waweze kumsafirisha kule ambapo Ben Pol alitakiwa afike. Unaambiwa hii ni picha ambayo imeleta kizaazaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anasema Ben Wiz umekuwa ni moja kati ya watu ambao da level nyingine kabisa, sio yule ambaye tumemzoea kumwona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Ben Pol amekuwa akionekana kwenye kumbi za kifahari zaidi duniani kote. Utamwona leo vacation China, utamwona kesho Dubai, utamwona kesho kutwa South Africa, utamwona siku nyingine tena amerudi katika bara la Ulaya. Lakini hatuwezi kusahau ya kwamba amekuwa akionekana katika visiwa vingine vya kifahari zaidi duniani kote, na yote hayo ni kuweza kuonesha kwamba he is happy with a new dating life kati yake yeye pamoja na Anerlisa. Kikubwa tu ambacho kinanivutia kwenye hii couple ni kwamba Anerlisa mwenyewe tayari ameshawekwa kiganjani. Sasa hivi Ben Pol kila anachokihitaji ni lazima pewe, kwa sababu imefikia hatua wamevishana mpaka pete ya uchumba. Imefikia hatua maisha yao yamekuwa ni maisha ya mapenzi ambayo hayanaga mfano ati anybody else in Tanzania. Wow, they are unique. Na Ben Pol anakula kimya kimya. Hatuoni tena zile skendo tetesi za kina Ebitoke, tupa mbali. Amebaki ni Anerlisa, amebaki ni yeye tu na wake zaidi kwa ndani. Hayo ndio maisha mapya bwana ambayo Ben Pol ameyapata right now, na hapa naomba niachie baadhi ya clip kadhaa ambazo zitakuonesha ni namna gani ambavyo amekuwa akienjoy maisha ya kifahari zaidi duniani kote, ambapo amekuwa akipita kwa ajili ya matembezi, lakini pia kwa ajili ya shughuli za kibiashara ambazo amekuwa akizifanya, ama pia kwa ajili ya shughuli za kimziki ambazo mimi na wewe hatufahamu lolote kwa sababu hajadokeza, hajaachia, hajafanya promotion. Nobody who know any point in this, au sio? Mimi nitage HB has billion, I mean HAS then BILLION has billion. Na huwa nina kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.